Yeza, sasa Waswahili wanasema kwamba lisemwalo lipo na kama alipo basi liko njiani, lajongea hilo laja ndugu yangu. Sasa tunafahamu kwamba kuna za ndani kabisa zilikuwa zinasema kwamba Kajala Masanja pamoja na kijana kutokea kule Chitoholi anayejulikana kwa jina la Harmonize CEO kutokea pale Konde Gang. Sasa unaambiwa kwamba Kajala Masanja ameweza kuonesha viashiria vingi sana kwamba tayari yeye na Harmonize hivi sasa tayari wameweza kurudiana. Tunafahamu kwamba juzi tu kuna video ambayo ilikuwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii ambayo ilikuwa inamuonyesha Harmonize alipokuwa anatoka nyumbani kwake, then ilikuwa inasikika sauti ya Kajala Masanja katika hiyo video. Sasa ukiachana na hiyo video ambayo ilikuwa ina trend kwenye mitandao ya kijamii siku ya jana, ambayo ilikuwa inamuonesha Harmonize akiwa anatoka nyumbani kwake, lakini iliweza kusikika sauti ya Kajala Masanja kwa mbali kidogo. Sasa leo tumeweza kuona video nyingine ambayo Kajala Masanja alikuwa anajisnap. Sasa Kajala Masanja alionekana akijisnap nyimbo inayojulikana kwa jina la Deka, tena akiwa ndani ya Range Rover ambayo inasemekana kwamba huenda ndo ikawa ile Range Rover ambayo ameweza kununuliwa na kijana Harmonize. Sasa Kajala Masanja alionekana, lakini mbali na hiyo kuna kauli ambayo jana yeye mwenyewe Kajala Masanja aliweza kuposti picha kupitia ukurasa wake wa Instagram na kuandika take me back. Huu ni msemo ambao Harmonize alikuwa anautumia mara nyingi sana hapo alipokuwa akimuomba Kajala msamaha. Mara kadhaa tuliona akitumia huu msemo kwamba take me back, ni msemo ambao alikuwa anautumia Harmonize. Sasa Kajala na siku ya jana aliweza kuposti picha pia ambayo ilikuwa ina caption ambayo inasema kwamba take me back. Watu wakawa wanajiuliza maswali mengi, nini tena kinachoendelea? Tayari kwamba bidada ameweza kurudisha ufalme wake tena kwa Harmonize, ama kuna nini ambacho kinachoendelea? Sasa leo Kajala ameweza kutupiga na kitu kizito kabisa katika kichwa na ameweza kujisnap nyimbo ya Deka ya Harmonize, tena akiwa katika gari ambayo inasadikika kwamba ndo ile Range Rover ambayo aliweza kununuliwa na Harmonize. Hebu tuitazame hiyo video clip ambayo Kajala Masanja aliweza kuiposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akiwa anajisnap nyimbo ya Harmonize. Hii hapa. Sasa hiyo ndo video ambayo Kajala Masanja aliweza kuiposti kwenye ukurasa wake wa Instagram alipokuwa anasikiliza hiyo ngoma ya Harmonize Deka. Tumeshindwa kuiweka kutokana na masuala ya copyright ambayo yatakuwa yanaendelea, kwa sababu ni nyimbo ambayo tayari inamilikiwa na watu fulani. Kwa hiyo tukiweka humu ikiwa inasikika, kwa hiyo tunaweza tukapigwa strike kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hapo unavyomuona Kajala alipokuwa kwenye hiyo gari alikuwa anasikiliza hiyo nyimbo ya Harmonize inayojulikana kwa jina la Deka. Sasa kumekuwa na mtafaruku mkubwa sana, watu wamekuwa wakijaji vitu vingi sana, why ameamua kufanya hivi dada yetu, kuna nini ambacho kinachoendelea kati ya Harmonize pamoja na Kajala, na kama wamerudiana kwa nini wanashindwa kusema, kwa nini wanashindwa kuweka vitu hadharani? Kwa hiyo hizo zimeweza kuwa ni comment ambazo za wanazengo. Na kwenye hii post ambayo Kajala ameiposti, nikiangalia hapo kuna comment kadhaa ambazo maraia wameweza kucomment ama kutoa comment zao kuhusiana na hiki kitu ambacho Kajala Frida Masanja ameweza kukifanya. Comment ya kwanza ilikuwa inasema hivi: Mama Konde, huyu anaitwa Mwanza. Huyu anaitwa Mwanza Phone Stone anasema Mama Konde, akamalizia na kuweka vimoji vya kucheka. Lakini mwingine anaitwa Baisa anasema hapa nimeamini, akaweka vimoji vya kucheka na vimoji vya kunyosha mikono juu kwamba tayari amesarenda kwa yale ambayo yalikuwa yakiendelea katika mitandao ya kijamii. Huyu mwingine anaitwa Sabufa GB anasema sasa hivi utamuona tembo, yani sasa hivi utamuona tembo, akamalizia na vimoji vya kucheka. Huyu mwingine anaitwa United Fantasy anasema kumekucha ai, afu akamalizia na vimoji vya kucheka. Huyu mwingine anaitwa Anna Sienter anasema yeah, enjoy mama, we only live once, bora Unafaidi, enjoy enjoy. Sasa hivi ni baadhi tu ya comment ambazo maraia wameweza kucomment baada ya Kajala Masanja kuweza kuposti hiyo nyimbo ya Harmonize alipokuwa katika gari ambayo inajulikana kwa jina la Deka. Sasa hizi ni baadhi tu ya comment ambazo maraia wameweza kutoa kuhusiana na kitu ambacho Kajala Masanja ameweza kukifanya. So wewe msikizi wangu ambaye unasikiliza every day every time kila itwa leo, unalipi la kuniambia kuhusiana na mchongo ambao Kajala Masanja leo ameweza kututupia na kutuweza kutupiga na kitu kizito usoni baada ya kuonekana akiwa anasikiliza nyimbo ya Harmonize, then akiwa kwenye gari ambayo inasadikika kwamba ndo ile Range Rover ambayo atakuwa amenunuliwa na kijana Harmonize. So haya ndio yanaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii. Kama una lolote pia dondosha comment yako kule YouTube, lakini usiache kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii ukianzia Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Huko kote tunajulikana kama BONA, yani Bona TV. I'm got the name on the MRC, ni yule yule mwasilishaji wake ambaye anatokea huku kwetu Swahilini. Wanazengo wamenipa cheo siku hizi wananiita mwanasheria kutokea huku kwetu Swahilini, lakini kule Instagram najulikana kama Vida Mswahili. Fanya kunifollow ili mradi mambo yaweze kuwa yente yedede ama nini. Good day.